Mje muione hii kazi. Kwa hiyo kwa imani yangu niliyojiwekea mimi na wale watu, nikasema mtu nikataka niikopi ile kazi kama demo, haijatoka bado master, ili wale watu ikiwezekana nije waione mimi nimejitoa kwenye ile vuguvugu. Oya, yule mwamba alinitia shiti yaani kama labda nataka kuichukua ile kazi nikaiuze, wakati mimi utaalamu wa kuedit sijui au kufanya master sina. Yaani akanichenjia, oya, hii hela hii, watu wametia hela yao. Nikamwambia da, mwanangu hivi kweli wewe ndio kuongea maneno haya? Ah, basi kanikata, lakini kwa mipango ya Mungu ile kazi haikwenda kokote. Yaani licha ya hiyo roho mbaya alifanya ile kazi haikwenda kokote. Hicho kitu siwezi kusahau katika maisha yangu. Ni unajua vipo vingi, lakini hicho kimojawapo nakikumbuka sana.
Namna labda ilikukatisha tamaa kuona kwamba kama kwenye sanaa kuna mambo kama haya, niache ama ni nini?
Ilinikatisha tamaa, wala hata nisiwe muongo, kwa sababu nilikaa benchi karibu hata mwaka na sikujihusisha na sanaa yoyote ya mpaka baadaye sana ndo nikaja nikaanza hivyo yani, lakini kiukweli ilinikatisha tamaa, nisiwe muongo.
Okay, kwa kipindi cha nyuma kidogo kwenye sanaa tulikuwa tunaona kwenye filamu watu wakizungumzia kuhusiana na filamu, wanasema kwamba sanaa ilikuwa kipindi hicho ambacho alikuwepo marehemu Kanumba, lakini kwa sasa hivi hamna kitu. Lakini kwa kipindi hichi upepo umebadilika na tunaona kina Mdema wanafanya vizuri na kila kitu kinakaa sawa. Hapa kwa upande wako kwenye game unahisi kitu gani ambacho tukikiongeza tunaweza tukafika mbali zaidi na hapa ambapo tupo sasa hivi?
Mimi naamini kwamba Kanumba alikuwa msanii mkubwa sana, naamini hivyo, na kuna vitu kweli alikuwa amevifanya, naweza nikasema tunaweza tukawa tumevifanya, lakini hatujavifanya kama yeye alivyofanya, au kuna vitu labda sisi tumevifanya, lakini watu hawajaona kama tumefanya. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo kikubwa, mbona kama hizi fursa ambazo zinazoendelea sasa hivi, mimi na imani kwa uwezo wa Mungu kuna makubwa mengi ambayo yanakuja, kwa sababu kuna fursa kama sisi wasanii na waandaaji wetu walikuwa hawajui jinsi gani wanaweza wakazifikia, au sio? Lakini tunapoendea sasa kama hivi tumefunguliwa mambo mengi sana. Unajua wasanii wengi wanatamani kazi zao zionekane kimataifa, yaani ukiacha tu hapa ile kibongobongo nini, wanatamani kazi zionekane kimataifa. Sasa hizo fursa walikuwa hawajui wanaweza wakazipata wapi au tunazifikiaje, lakini kupitia hili tamasha kiukweli kuna mambo mengi sana naona yanaenda kubadilisha hilo swala ambalo umelizungumzia hapo. Yeah.
Na kwenye haya mambo ni miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yameshindikana kipindi cha nyuma, nikizungumzia kama kwenye kutengeneza filamu, kuna kipindi tulikuwa tunapata comment za watu wengi wanasema bora hata kwenye viwanja vya ndege wanashindwa ku access kuingia ndani kabisa mule na nini na nini. Kwa hiyo kwenye haya ambayo yanarekebishwa, hivyo vitu pia vipo.
Unajua sisi kazi zetu nyingi sana watu wanaziandaa hawaangaliagi swala la budget. Yaani watu wengi wanaandaga kazi akili inalenga kwamba nikienda kuomba kushuti Mlimani City nitaruhusiwa, lakini hujui kwamba labda pale wameweka utaratibu wao, bwana, ukitaka kushuti Mlimani City labda milioni, sio? Umeelewa vizuri? Hivyo hivyo kadhalika, kama unavyosema uwanja wa ndege, mtu anaweza kusema "Ah, nitaenda kuomba nikashuti pale uwanja wa ndege nitaruhusiwa," lakini hujui kuna utaratibu gani ambao wao wamefanya wamejiwekea. Mwisho wa siku sasa ndo tunakuja tunaendelea kuwapa watu lawama, tunawapa watu lawama, unaona kila siku mambo yanaonekana hayaendi mbele, lakini mi naona utaratibu ni huu. Hizi sehemu zote, sijui viwanja vya ndege, sijui vituo vya polisi, sijui sehemu za jeshi, mi na imani hao nao utaratibu wao ambao wamejiwekea, lakini mi nafikiria sio bure, kwa sababu zipo sehemu tuliwahi kwenda kuomba tukaambiwa hapa kama una kiasi kadhaa lipa shuti. Sio, umenisoma vizuri? Ya, utaratibu mimi naona uko hivyo. Kwa hiyo kama tutakuwa tunafuata hizo njia ambazo tunazotakiwa tuzifuate, hakuna sehemu ambayo inaweza ikawa ina ugumu. Yaani wewe tunga story kutokana na jicho lako linavyoona na hizo sehemu ambazo unazifikiria unaweza kuzifikia. Ya,
Sasa tunafanya kazi na waigizaji wengi sana kwenye dunia, lakini nataka pia nipate maoni yako kutoka kwenye hili.
ya,
Sibomana ni miongoni mwa waigizaji ambao uko naye karibu kwenye tamthilia nazungumzia kwenye dunia, na mnafanya vizuri sana mkiwa wote pamoja.
ndio, ndio.
Nje ya sanaa, Sibomana ni mtu aina gani?
Yaani kwanza unajua kuna madada fulani hivi wanakuwaga hawanaga makuu. Mimi ukiniuliza Sibomana anatumia mafuta gani sijui. Unaelewa vizuri, lakini kuna wale madada wengine unaweza ukaishi nao, yaani ile unajua kabisa huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, unajua zile ya, lakini ni mdada fulani ambaye kapoa, Makubwa, ajui hata bei ya mawigi, umeona, yani mtu fulani hivi, yani nikikwambia hivyo unaelewa, yani ana focus kwenye kile kitu ambacho anachokifanya, anachokitaka. Na imani hata sasa hivi ukienda kumuuliza sababu maana kuanzia juu hadi chini umevaa shilingi ngapi, anaweza kwanza akacheka kabla hajakujibu, lakini pia akiongea ukweli, sidhani kama anaweza akawa amefikia hata kiasi cha laki, sidhani, kutokana na apendi makuu. Sio kama hela hana, yuko vizuri katika watu wenye hela, Simbu ana hela, umeona, lakini yuko hivyo, yani kapoa ya.
Mwisho naomba ongea na mashabiki zako ambao wanatazama sasa hivi kupitia Pini TV, wategemee nini kwa mdogo Mndeme, labda baada ya hapa kwenye Dunia kuna project yake binafsi inakuja?
Ya, kwa hiyo kusema hilo ni mapema sana ya, japo kila mtu kama unavyosema mtu anakuwa na ndoto zake ya, ila kupitia ile kwa sasa hivi kulisema itakuwa ni mapema sana, ila mimi naomba tu tuendelee kusapotiana kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo yanafuatia, na nina imani wenyewe mtakuja kusema katika hili ambalo naloliongea leo, kuna vitu vikubwa vinakuja. Ya, nashukuru sana.
Bana, asante sana kwa muda wako.